Tunaye daktari wa maendeleo ambaye mkasi kwake unaongea kuliko maneno, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kura zake zikatoshe hadi kumwagika. Dr. Mwinyi oye!
Makamu mwenyekiti wa UVCCM Taifa MNEC Rehema Sombi Omar amewataka wananchi wa jimbo la Dimani Unguja kukichagua Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu kutokana na utekelezaji wake wa ilani kwa kiwango kikubwa na kufanya maendeleo kwa wananchi. Akizindua kampeni za CCM katika wilaya ya Dimani kichama katika uwanja wa Mkunazi Samaki, Sombi ameeleza kuwa katika kipindi cha miaka 5 iliyopita serikali ya CCM imetekeleza kikamilifu mambo iliyoahidi, hivyo ni vyema wananchi kuendelea kukiunga mkono chama hiko ili kuleta maendeleo zaidi.
Utekelezaji wa ilani umefanyika katika sekta zote kwa kiwango cha zaidi ya 100%. Utekelezaji wa ilani oye! Na kwa uchache tukizungumza yanayoonekana, kwa sababu wanasema mwenye macho haambiwi tazama, tutaona ipo miradi imetekelezeka kwa kiwango kikubwa, ikiwemo ujenzi wa masoko, vituo vya wajasiriamali, hospitali za mikoa na wilaya, mikopo imetolewa isiyokuwa na riba kwa wajasiriamali, lakini barabara na miundombinu imejengwa na kuboreshwa katika maeneo yetu, ikitugusa pia wana wa Dimani. Utekelezaji wa ilani oye! Umefanyika vile vile uwekezaji na ukuaji wa uchumi umeenda kwa kasi kwa kiwango kikubwa kwa takribani 7.4% kwa Zanzibar yote kwa ujumla. Lakini wavuvi maboti wamepata kupatiwa na wakulima wa mwani wamezingatiwa katika utekelezaji wa ilani iliyopita. Nani kama CCM?
Kwa upande wake, waziri wa fedha na mipango Zanzibar Saada Mkuya Salum amewasisitiza wananchi hao kujitokeza siku ya kupiga kura ili kutimiza wajibu wao wa kikatiba sambamba na kuichagua CCM ili kusimamisha viongozi imara katika jimbo hilo.
Nimefurahi sana. Kwanza sijategemea kama nitakuta watu wengi kama hivi. Hongereni sana. Lakini la pili, hii ni ishara njema kwamba hii hamasa vile vile tukaionyeshe tarehe 29 Oktoba kwamba sote kwa pamoja tunaostahiki kwenda kupiga kura, basi viongozi wetu hawa ambao leo tunawapa hamasa kubwa ya nyinyi kuhudhuria ili waweze kuingia katika madaraka kwa kipindi cha mwaka 2025 hadi mwaka 2030.
Awali, katibu wa CCM wilaya ya Dimani kichama Alawi Haidar Fum amesema wapinzani hawana nafasi katika wilaya hiyo kwani hawana ushindani na wana idadi ndogo ya wanachama, huku akiwasihi wananchi hao kuto kuhadaika na wababaishaji hususan katika kipindi hiki cha kampeni.
Kuna watu walikuwa wanapita maeneo ambayo kwa uhakika hawana kura. Tulishuhudia mgombea wa kiti cha urais kupitia tiketi ya ACT alikuwa Fumba na watu wanne, aliletwa na mabasi manne. Maana yake kwenye kikao chake amekosa mwenyeji wa kumpokea. Hapo vipi? Alihangaika sana na shida zisizomuhusu. Aliwadanganya ndugu zetu wa Fumba kuambia yupo tayari kutatua migogoro ya ardhi, hali ya kuwa yupo serikalini miaka 4, hajenda hata kuwasalimia.
Kura haki yako, amani wajibu wako. Kutoka Zanzibar, Hashim Kasim, DailyNews Digital.